إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات. أيها الحاضرون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu juu ya swala zima la kumtii Allah tabaraka wa taala. Wamefaulu wenye kumtii Allah tabaraka wa taala. Ama unwani ya hotuba yetu ya leo itakuwa inasema taatu ulati lumur, kuwatii viongozi, kuwatii wenye mamlaka. Maneno hii tunaipata katika maneno yake Allah mtukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah mtukufu anatuambia, enyi mliomwamini Allah, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Lakini ameendelea kusema Allah tabaraka wa taala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mtazozana katika jambo lolote, basi lirudisheni kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallama, ikiwa nyinyi ni waumini wa sawasawa. Ayuha almu'minun, ilamu anna Allah jalla wa ala amara bi ta'ati ulati al-umur. Tujue kwamba enyi waumini, Allah mtukufu katika aya hii ametoa amri ya kutiiwa wenye mamlaka. Wal amru wa taawanu ma'ahum ala albirri wa taqwa, lakini ameamrisha tuwatii, lakini tusaidiane nao katika jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala, watawasu bil haqi wasabri, na vile vile tuhusiane katika haki na tuwe tunahusiana katika mambo ya kusubiri. Wa hadha huwa tariqu saada, hii ndiyo njia ya utukufu, wa tariqul hidaya, na ndiyo njia ya uongofu, ndugu Waislamu. Lianna ta'ata ulati al-umur fi al-ma'ruf min ta'ati Allahi wa rasulihi, kwa sababu jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala au jambo la kuwatii viongozi ni jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Maana yake tukiendelea kuwatii viongozi tutakuwa tumeonyesha ishara ya kumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuamrisha hilo na akatuamrisha tumtii yeye na mtume wake na wale viongozi ambao wameshika mamlaka kati yetu. Qala azza wa jalla, Allah mtukufu amesema katika aya nyingine, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mtiini mtume na wale wenye mamlaka juu yenu. Taatu ulati al-amri tabi'atu li ta'ati llahi wa rasuli. Tufahamu kwamba jambo la kuwatii viongozi wenye mamlaka Ni jambo ambalo limefuata jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala. Maana yule anayewatii viongozi ana ishara kwamba anamtii Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa ametekeleza tamko la Allah tabaraka wa taala alitoa amri ya kutiwa hao viongozi. Kwa hiyo tukiwatii viongozi tutakuwa tumemtii Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Walmaqsud bi ulil amri, na lengo la ulil amri waliotajwa katika aya hii, ndugu zangu Waislamu, humul umara wal umala wal ulama. Hao wanakusudiwa hapa ni viongozi na wanachuoni. Waliokusudiwa katika tamko la al-umara ni viongozi na wanachuoni. Walwajibu ta'atuhu fil ma'rufi, na wajibu uliokusudiwa hapa na Allah tabaraka wa taala ni kuwatii katika mambo mema, ni kuwatii katika yale ambayo wametuamrisha katika mambo mema. Ama idha amaru bimaasiyati llahi sawaun kana amiran au malikan au aliman au rais jamhuriyan au ghairu dhalika fala ta'ata lahu fi dhalika, kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ama wakiamrisha katika mambo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, ni sawa sawa awe ni amiri, awe ni mwanachuoni, awe mfalme fulani, au rais wa jamhuria fulani, au mwingine ambaye yuko juu yako, akaamrisha katika maasi, fala ta'ata lahu fi dhalika, hakuna jambo, hakuna ruhusa ya kumtii katika hilo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, fala ta'ata lahu fi dhalika, kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, inama ta'atu fil ma'ruf. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika jambo la kuwatii viongozi ni katika mambo mema. Hakuna ruhusa kumtii kiongozi yote katika jambo la kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ametuamrisha jambo lolote katika mambo mema, kumtii ni wajibu. Maana yake usipomtii umefanya maasi ya makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wayahuthuna Allahu tabaraka wa taala fi hadha haithu qala, lakini Allah tabaraka wa taala ametusisitiza katika hili pale alivyosema, fala wala ya'sinaka fi ma'ruf. Allah ametoa agizo katika surati Al-Mumtahina, amesema wala ya'sinaka fi ma'ruf, na wala wasije wakakuasi, wasije wakaenda kinyume na wewe katika mambo mema. Ikiwa tamko lako umewaamrisha katika mambo ambayo ni mema, basi wasije wakakuasi hata kidogo. Kwa hiyo hili ni agizo ambalo Allah tabaraka wa taala ametoa onyo na amekataza mtu kumuasi kiongozi muda wa kuwa kiongozi huyo ameamrisha katika mambo mema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ajitahidi ahakikishe anaenda katika misingi hii kama alivyotuamrisha Allah tabaraka wa taala na alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendelee kuwatii viongozi wetu. Wajaa aidan hadithu an Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, imekuja vile vile hadithi ambayo imetoka kwa Ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu yake na baba yake, ana nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ala almar'i almuslim as-sam'a wa ta'a, ni juu ya Muislamu juu yake Muislamu jambo la kutii na kusikiliza, fima ahabba wa kariha, katika mambo anayoyapenda na mambo anayoyachukia. Unaweza ukaamrisha jambo na kiongozi, jambo hilo nalipenda, basi endelea kumtii. Lakini unaweza ukaamrisha jambo ambalo hulitaki, jambo ambalo hulipendi, lakini unatakiwa pamoja na kwamba jambo hilo hulipendi, endelea kumtii kiongozi hivyo hivyo. Kwa hiyo as-sam'a wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yamuru bima'siya, muda wa kuwa huyu kiongozi hajaamrisha maasiya. Unachotakiwa kuangalia ni kile alichokuamrisha ni jambo gani, ni jambo la wema au jambo la maasiya. Ikiwa ni jambo la wema, basi lazima endelea kumtii na wala usiendelee kumwasi. Fa in amara bimaasiyati fala sam'a wala ta'a. Lakini hadithi kamalizia ikasema, ikiwa kiongozi ataamrisha maasiya, Basi hakuna jambo la kumtii wala kusikiliza amri hiyo, hata kama akawa kiongozi mkubwa kiasi gani, kama tulivyotoa mfano, hata kama akawa ni rais wa nchi, lakini ameamrisha jambo ambalo ni la kumwasi Allah tabaraka wa taala, hakuna kumtii kiongozi kama huyo. Wa'lamu ayuha almu'minun, fajueni enyi waumini, anna awamira wulati al-umur tanqasimu ila thalathati aqsam. Tufahamu kwamba amri za viongozi zimegawanyika sehemu tatu. Amri za viongozi zimegawanyika sehemu tatu. Awalan, ayamuru bima amara Allahu bihi fahuna tajibu ta'atuhum. Ikiwa kiongozi ameamrisha jambo ambalo Allah ameamrisha, kiongozi amenukuu aya akatoa dalili akaamrisha jambo ambalo Allah ameamrisha, jambo hili ni wajibu kumtii Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, amewaamrisha watu wote waje kuswali, amewaamrisha watu watoe zaka. Mambo haya lazima kila mmoja amtii kiongozi aliyetoa amri ya namna hii. Hiyo ni aina ya kwanza. Athani, ayamuru bimaasiyati llahi taala, wakiamrisha au kiongozi anaweza kaamrisha katika jambo la kumwasi Allah tabaraka wa taala, fahuna la sam'a wala ta'a. Hapa ikiwa amefanya hivi, basi hakuna kusikiliza wala kumtii. Mithlu, mfano kiongozi akaamrisha halqul liha, akaamrisha watu wanyoe ndevu. Amekuja kiongozi akasema, nataka Waislamu wote wanyoe ndevu. Haya ni maasiya. Jambo hili hakuna mtu ambaye anatakiwa amtii huyu kiongozi akiamrisha jambo kama hilo, kwa sababu la maasiya, haitakiwi kumtii kiongozi. Au akasema, au akaamrisha irkha'il al-azar, au akaamrisha watu wateremshe vikoi vyao, watu wavute vikoi vyao wateremshe mpaka chini. Hii pia ni amri ambayo haitakiwi kutiiwa. Washurbu wadukhan, au akaamrisha watu waanze kuvuta sigara. Sigara zimejaa madukani, watu waendelee kuzivuta. Kiongozi kama huyu hatakiwi kutiiwa katika jambo kama hili. Wa ghairuha min almaasi, na mengine mengi katika maasi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwatii viongozi katika yale ambayo ni mema, lakini akiamrisha jambo ambalo ni ovu haitakiwi kumtii. Thalith, aina ya tatu ya amri, idha amaru bi shay'in laysa fihi amru wala nahi fayajibu alayka an tuti'uhum wujuban. Ikiwa kiongozi ameamrisha kitu ambacho hakipo kwenye maamrisho wala hakipo au kitu hicho hakipo kwenye makatazo, yaani ameamrisha jambo ambalo Allah hajaamrisha wala Allah hajakataza, hilo jambo limetoka kwake. Jambo hili pia akiliamrisha kiongozi ni wajibu mtii. Angalia mfano, tuna mfano mmoja zama za Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, watu walikuwa wanakunywa sana pombe na akawa anawapiga hadi, akawa anapiga anawapa hukumu ya walevi viboko 40, watu wakawa wanaendelea kunywa pombe hivyo hivyo. Kiongozi huyu akaamrisha sasa atakayekunywa pombe apigwe viboko 80. Aliendelea kuamrisha jambo hilo na watu walimtii, lakini pombe ilianza kupungua kasi kwa sababu adhabu imeongezeka. Sasa hili limetoka kwake. Allah hajaamrisha watu wapigwe viboko 80 na wala hajasema mtu asizidishe viboko 40. Kiongozi akazidisha kutoka kwake kwa amri yake na watu waliendelea kumtii, lakini munkari huu uliendelea kufifia. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo linaweza likatoka kwa kiongozi akaona kwamba jambo hili lina maslahi fulani, lazima tumtii huyu kiongozi na wala tusimwasi, muda wa kuwa jambo hilo si katika maasi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tunishaka na tuweze kuifuata. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Usikum maratan thaniya bitaqwa Allah subhanahu wa laqad faza almuttaqun. Na kuhusieni kwa mara ya pili juu ya swala zima la kumtii Allah tabaraka wa taala, wamefaulu wenye kumtii Allah tabaraka wa taala. Mazilna natakallamu an wujubi ta'ati ulati umur, tunazidi kuendelea kuzungumza juu ya sala la kuwatii viongozi wenye mamlaka juu yetu.
Jaa hadithu an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, imekuja hadithi ambayo imepita kwa Abi Huraira radhiallahu anhu juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kunitii mimi amekwisha mtii Allah tabaraka wa taala. Wa man asani faqad asa Allah, na mwenye kuniasi mimi basi atakuwa amemwasi Allah tabaraka wa taala. Wa man yuti al-amir faqad ata'ani, na mtu mwenye kumtii kiongozi yeyote basi atakuwa amenitii mimi. Wa man ya'si al-amir faqad asani, na mtu ambaye atamuasi amiri huyu mtu atakuwa ameniasi mimi. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Maelekezo ya hadithi hii vile vile, ndugu zangu Waislamu, yanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumtii yeye atakuwa amemtii Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukitii amri zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe tayari utakuwa umemtii Allah tabaraka wa taala. Lakini akaendelea akasema, mwenye kuniasi mimi amemuasi Allah tabaraka wa taala. Ukimuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umemuasi Allah tabaraka wa taala. Amri ni ngapi? Amri ngapi zimeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu hazitekelezi. Kumuasi kiongozi sio kusema sitaki, wewe tu kukataa kuyafanya yale maamrisho, ima kwa kupinga moja kwa moja au kwa ujinga ulionao, hiyo pia ni kumwasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hujatekeleza maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamrisha. Kisha akasema, na mtu atakayemuasi kiongozi basi huyu atakuwa amemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchukue tahadhari ya hali ya juu. Kila jambo ambalo ni maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jitahidi utekeleze. Kila jambo ambalo ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jitahidi ukatazike, kwa sababu ukikaa mkao huu utakuwa umemtii Allah tabaraka wa taala kama ilivyotufundisha hadithi. Wala yajuzu alkhuruju ala ulati al-umur, na wala haifai kuwaacha viongozi, haifai kutoka katika mamlaka ya kiongozi yoyote. Lima jaa an Ubada ibn Samit, kutokana na hadithi iliyokuja imepita kwa Ubada ibn Samit radhiallahu anhu, radhi za Allah ziwe yake, anasema bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sam'a wa ta'a, tumempa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo la kusikiliza na kumtii, fi manshatina wa makrahina, katika jambo ambalo tunalipenda na lile ambalo tunalichukia, wa usrina wa yusrina, na hali ya wepesi na hali ya uzito, wa athrat alaina, hata kama jambo hilo linatuathiri sisi, wa an la nunazi'u al-amra ahlahu, na wala haitakiwi kuondosha jambo kwa watu wake, kwa maana hakuna ruhusa kumtoa kiongozi, hakuna ruhusa kumwondoa kiongozi yoyote. Waqala, akasema, illa antarau kufran bawahan indakum min Allahi fihi burhana, isipokuwa mkiona ukafiri wa wazi kwa huyo kiongozi, nyinyi mtakuwa kwa Allah tabaraka wa taala mna hoja ya kutosha. Kwa hiyo hadithi hii ndugu zangu Waislamu inatufundisha kwamba kiongozi hata kama akawa na maasi, kiongozi hata kama akawa ni muovu, lazima tuendelee kumtii huyo kiongozi katika jambo lolote ambalo anatuamrisha, na jambo hilo likawa katika mambo mema. Hata kama kiongozi amefanya maasi ya namna gani, ni muovu kiasi gani, muda wa kuwa hajafikia daraja ya ukafiri, maovu yake hajamfikisha katika ukafiri, hakuna ruhusa kumtoa kiongozi au kutomtii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kung'ang'ana kuwa na kiongozi katika hali yoyote ile, basi ni jambo ambalo linatakiwa tulifanye, na kama kiongozi atakuwa na maovu fulani anayoyafanya, basi anasihiwe kwa wema. Na njia za kumnasihi kiongozi sio kupanda mimbari kama hapo unaanza kuzungumza habari za kiongozi na kumsema. Kumnasihi kiongozi sio kumsema mbele ya watu, bali nitakiwa watu watumie hikma Kumwendea kiongozi anasihiwe kwa siri. Kiongozi anatakiwa anasihiwe kwa siri na watu wenye hekima na watu wenye elimu ambao wanaweza kumnasihi kiongozi akakaa mkao mzuri. Sio mtu tu wa kawaida uanze kumshambulia kiongozi kwa maneno, jambo ambalo linapelekea mpaka umwache huyo kiongozi. Kuna mtu anaweza akasema mimi siwezi kwenda huo msikiti, siwezi kuswali katika msikiti fulani kwa sababu kiongozi wake ni muovu, kwa sababu kiongozi wake anavuta sigara, kwa sababu kiongozi wake anaisibali. Hii ni misimamo ambayo haifai. Maasi anayoyafanya kiongozi hayajamwondolea haki yake ya kutiiwa. Lazima uendelee kumtii kiongozi na wala usimtoe kwenye madaraka, endelea kumnasihi ili angalau aweze kuondokana na hayo ambayo anafanya. Alkhuruju ala ulati al-umur yusabibu fasadan kabira. Kutoka katika viongozi wenye mamlaka kuwaacha kuwatii kunasababisha, kunaleta ufisadi mkubwa sana, wa sharan adhima, na shari iliyo kubwa. Lidha taqul alqaida shar'iyya, kwa ajili hiyo inasema qaida ya kisheria inasema tena qaida hii almujma alaiha, wanachuoni wamekubaliana kwamba qaida hii ni sahihi, yani kanuni hii ni sahihi. Wanasema annahu la yajuzu izalata shar bima huwa asharu minhu, haifai kuondosha shari kwa kitu ambacho ni shari zaidi. Kwa mfano, ukaamua kumuhama kiongozi eti kwa sababu ana maasi, wewe umefanya shari kubwa zaidi ya kumwacha kiongozi. Bora ungebaki hapo endelee kumnasihi polepole, lakini kumwacha basi wewe umefanya shari iliyo kubwa zaidi. Kwa hiyo haifai kumwondosha kiongozi kwa shari ambayo itakuwa ni shari kubwa zaidi, bali yajibu daru sharra bima yaziluhu au yukhafifuhu, bali inatakiwa kuondosha shari kwa kile ambacho kinaiondosha kabisa au kuipunguza hiyo shari. Akhira, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwisho katika hadithi ya Ibn Umar anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man khala yadda min ta'ati al-amir laqiya Allahu yawm al-qiyama wala hujjata lahu, mwenye kutoa mkono wake katika toa ya kumtii kiongozi atakutana na Allah siku ya Kiyama hana hoja yoyote. Waman mata walaysa fi unuqihi bai'a mata mitata jahiliya, na atakayekufa hali ya kuwa hamkubali kiongozi, hamtaki kiongozi, huyu mtu atakuwa amekufa kifo cha kijahilia, atakufa hali ya kuwa ni mjinga, hajui lolote. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuwatii viongozi wetu ili tuweze kuidumisha haki na kuwa sambamba na viongozi wetu na kuendelea kuwa wamoja chini ya viongozi wetu. Lakini mwisho kabisa, hadithi ya Abi Hurairah pia inatupa tanbihi kubwa. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahana sultani ahanahu Allahu, rawahu Tirmidhi. Mtu mwenye kumdhalilisha kiongozi, Allah atamdhalilisha huyo mtu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ndugu Waislamu, unaweza kuona kiongozi ana makosa fulani ukaanza kumdhalilisha kiongozi, tambua kwamba Allah atakudhalilisha wewe zaidi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatakiwa watu wayafahamu na waweze kuwa na tahadhari ili wasije wakaingia katika makosa kama tunavyoyasema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a din innaka ala kulli shay'in qadir. Aqimis salat.